Chama cha wafanyabiashara viwanda na kilimo TCCIA kimesema wafanyabiashara wengi wamejikita kwenye kufanya biashara pekee na wanashindwa kuanzisha viwanda kutokana na ukosefu wa mitaji. Akizungumza na watendaji wa taasisi za serikali zinazoshughulikia viwanda, mkurugenzi mtendaji wa TCCIA Godfried Muganda amesema viwanda vinahitaji mitaji mikubwa na baadhi ya taasisi za fedha zinatakiwa kutoa mikopo kwenye sekta ya viwanda. Kwa upande wake, mwanachama wa TCCIA anayejishughulisha na kilimo biashara Fatma Rihami amesema mazao mengi ya wakulima yanapotea wakati wa mavuno kutokana na uhaba wa teknolojia ya uvunaji.
Changamoto ni kwamba wanachama wengi kwa kipindi kilichopita hapa katikati walikuwa wengi wanaengage katika shughuli za biashara, wananunua, wanauza, wananunua, wanauza, lakini kama sasa hivi unaona serikali inahamasisha sana sana kuanzisha viwanda. Kwa hiyo ndo hiyo challenge kushift kutoka kwenye biashara ya kutrade kuanzisha kiwanda. Kuna kazi fulani hapo katikati. Kubwa ni kwamba tunaita tuna shughuli kama hizi, tunaita hakikisha mabenki yanakuja yanawaambia products walizonazo. Kwa hiyo sasa inakuwa kama ni mtu kiunganishi. Nyie watu wa mabenki ndio mkutane na watu ambao kwenye shughuli mbalimbali, muone namna gani ya kufanya kazi pamoja.
Mazao ya kwamba yanaharibika, bei zinakuwa chini, na namna gani ya ku add value katika mazao. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sasa hivi wakulima wanayo.
Na tuangalie masuala ya utafiti ambapo wataalamu wametoa wito.